Pushi ama la, kwa ambavyo umeona?
Viko vitu viwili. Cha kwanza ni wao uhitaji wa alama. Ukiwaangalia kwenye misimamo Geita hawako vizuri sana, kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo inawapush automatic wachezaji kufanya vizuri, na sidhani kwa uwekezaji ambao wameufanya Geita wako tayari kuona timu yao inashuka daraja. Kwa hiyo automatic wachezaji wanapambana kwa ajili ya kuinusuru Geita Gold, lakini bonus, binadamu yoyote huwa anapenda kuwa motivated. Kwa hiyo wachezaji wameahidiwa, wamekuwa motivated na wenyewe wamepambana.
Lakini kuna mechi yenu iliongezwa.
Yes, kwa sababu ni mechi kubwa, yeah. Yaani bonus ya Geita dhidi ya Ihefu haiwezi kuwa sawa na bonus ya Geita dhidi ya Simba. Wanacheza na timu kubwa, mechi ni ngumu, wanacheza na wapinzani wakubwa. Kwa hiyo huwezi kwenda kuwapa wachezaji wako bonus ya shilingi 10,000 wakati umemtuma aende akamfungia Simba Sports, utakuwa na mdhulumu. Kwa hiyo kuongeza bonus ilikuwa ni haki yao kwa sababu wanacheza na timu kubwa, lakini yote kwa yote, sikio halizidi kufa. Hata wangewakabidhi mashimo yote ya Geita Gold, yani mashimo yote ya mgodi wangewakabidhi, sio tu ni wetu wakubwa kweli kweli, lakini tukawauzia Luis Miquissone na tukaendelea kumsupport akiwa kule kule, na sasa amerejea unyamani. Huo ndio mpira wa huwezi kumng'ang'ania mchezaji kama umemtolea posa. Sasa hawa wenzetu wana hulka za kishamba shamba, yani hakuna jina jingine, wana hulka za kishamba shamba sana. Na hii Mayele ni kwa sababu tu ameamua kutoa, na naongea kwa uchungu, mimi waga sihusiki sana masuala ya hawa, lakini hili linaniuma kwa sababu Mayele ameongea kwa uchungu mno, na Mayele ni kwa sababu tu ameamua kutoa mlio, lakini wapo wengi ambao wamewahi kufanyiwa vitu vya hovyo na watu wa nyuma mwiko. Nitakwambia, nenda kaangalia usajili wa Frank Raymond Domayo kutoka nyuma mwiko kwenda Azam FC. Nenda kaangalie usajili wa Bernard Morrison kutoka hapo wakamba mpaka mkataba feki, au watu walivyokuwa hatari. Nenda kaangalia usajili wa Faisal, mpaka vitisho vimetumika kwa ajili ya kumzuia Faisal Salum. Sasa hiyo haiwezi kuwa football. Mchezaji hata kama unampenda vipi, kuna wakati lazima ataondoka aende akafanye maisha yake sehemu nyingine. Nini unapaswa kufanya ni kukubaliana na matokeo. Hakuna mchezaji ambaye ameumbwa kucheza timu moja, hayupo mchezaji wa hivyo. Mchezaji akiwa mzuri sana utauza ama ataondoka. Mchezaji akiwa mbovu utamwacha kwenye timu yako. Kwa hiyo wasione raha kuwa wanawaacha wachezaji tu, wanawapa thank. Mbona hawamng'ang'anii Kambole? Mbona hawamng'ang'anii Kambole? Mbona hawamng'ang'anii Konkoni? Mbona hawamtupii majini Konkoni? Mbona Hikpe hawakumng'ang'ania? Mbona hawakumtupia majini Hikpe? Yule beki wa Chan mbona wamemwacha kimya kimya, hawajasema chochote? Yuko David Papa Falcao Molinga, mbona hawakumtupia majini? Iweje kwa Mayele wakamfanyie vitu vya hovyo? Kwa na hili sisi tutasimama bega kwa bega na Mayele, tutasimama bega kwa bega na Mayele kuhakikisha kwamba wanamwacha uhuru. Wao wamemkuta Mayele kutoka timu nyingine. Just imagine ile timu ambayo Mayele alitoka na wenyewe wangemtupia majini na wao wakamtupia majini, Mayele angekuwa mtu gani kama sio mfu mpaka muda huu? Kwa hiyo wamwache Mayele afanye kazi yake. Amefanya kazi kubwa akiwa na timu yao. Wanapaswa kumshukuru Mungu, wanapaswa kumshukuru Mayele.
Kipenda roho Ahmed.
Walimpata Mayele kwa muda ule, amewatumikia, muda umeisha, wamwache Mayele angalie maisha yake mengine. Mayele hawezi kukubali kukaa pale akafa maskini, ameenda kuchukua hela za Waarabu. Kwa hiyo wamwache Mayele afanye kazi, na hili nasema kabisa na tunatangaza.
Mbona kama umenunua ugomvi?
Nimenunua ugomvi kwa sababu ugomvi wa Faisal nilinunua na nikamchangia mpaka fedha ya kwenda kuvunja, nilitoa hela yangu Faisal mpaka akashinda.
Yalipa kuna
Nilitoa. Na hili la bwana Fiston Kalala, sisi tunazungumza mpira, mwache mtoto wa watu akacheze mpira. Hakuna namna unaweza ukamng'ang'ania mchezaji akakaa miaka yote, ameshawatumikia, ameshawapa mafanikio, mwacheni na yeye akafanye kazi. Sasa unamtumia majini na namtafuta huyu mtu ambaye anaishi na majini pale nyuma mwiko, yani kwanza anayaweka wapi, anayalisha nini, alafu na sio majini, ni mashetani, kwa sababu majini wako aina mbili, kuna majini wema na majini wabaya.
Wewe mwana
Wale majini wema wale Ambao walisikia Qur'ani wakaenda kuhadithia,
Sasa unatoa dawa. Unatoa dawa.
inna sami'na Qur'anan ajaba, wale hawana shida, yani wale hawatumwi. Sasa wale wanamtumia mashetani, wanataka wafanyaje? Wamuue, wamnyonye damu. Yani kwa kweli ni vitu ambavyo vinashangaza sana. Mimi ningependa kuambia watu wa nyuma mwiko lazima wakubali kuachika. Unamfahamu mwanamuziki mmoja anaitwa Lord Eyes, anaimba umeachwa kubali. Unajua goma hilo eh?
Lord Music.
Nenda kasikiliza.
Maana Lord Eyes yule weusi.
Lord Music, wewe unafahamu vitu wewe bana, wewe umekuja umechelewa kuja town.
Ahmed, uogopi kuitwa chawa Mayele?
Pote la pwete, lakini haki ya Fiston Kalala Mayele lazima ipatikane.
Walimwambia afute.
Emu just na mimi nimempenda Mayele, amekuwa very straight, sababu kuna watu walitaka kutuangushia. Mimi kwa nini nimemind? Nimemind kwa sababu kwenye post ya Mayele anasema Watanzania niacheni. Tukawa tumehusishwa pale, tumetajwa pale.
Sio timu fulani.
Hiyo ndio sababu yangu mimi ilionifanya ninunue ugomvi kwamba nchi imetajwa pale, nchi inaingizwa kwenye kashfa kwa sababu ya watu wachache wa nyuma mwiko.
Nunua ugomvi. Naona nipigania taifa.
Na mimi sitaki, sababu tunachotaka sisi tukienda kununua watu huko wajione wanakuja sehemu salama. Unafikiri ule ujumbe wa Mayele wangapi wameuona? Wakongo wangapi wameuona? Nani yule pale beki bora wa Afcon, Inonga Baka anaweza akaogopa akasema hii Tanzania kumbe ina watu wa hovyo hovyo kiasi hiki.
Inonga. Naweza asirudi akaunganisha huko huko.
Kurudi lazima arudi, bado ana mkataba. Sasa lazima tupiganie ustawi wa.
Taifa.
Acha watu wacheze, waondoke, waje waondoke. Na hayo ndiyo maisha ya mpira wa miguu. Kwa hiyo mimi nasema hili hapa tutasimama nalo bega kwa bega. Kwanza mimi hapa naogopa kurudi Dar es Salaam. Naogopa kurudi Dar es Salaam.
Baada ya kununua ugomvi.
Sio kuna ugomvi. Na yes, kuna majini watu can you imagine? Sasa unajua pale jini nani? Yani
Sasa unakopa Dar es Salaam, si mtu katupiwa huko huko akiwa huko huko. Unaagiziwa na
kuna muda hayafikagi, yanabaki yana hang hang.
Ngani?
Unakutana nalo sasa pale semaji la kafu.
Hivi ikatokea semaji?
Mwe just imagine, watu wana roho mbaya kiasi gani. Kama wanaweza kumtupia jini mchezaji ambaye amewapa mafanikio kwa miaka miwili, mpinzani jiulize tu na usinijibu. Kama wanaweza kumtupia jini, wanaweza wakamfanyia figisu mbaya namna hiyo mchezaji aliyekaa nao kwa miaka miwili sijui mitatu, amekula nao, amelala nao, wameshia kila kitu, yani walikuwa zaidi ya familia, wanamfanyia unyama namna hiyo. Just imagine mpinzani atafanywaje na wale mabwana.
Swali la mwisho, akitamani kurudi labda kwa Tanzania kuja Msimbazi, mtampokea?
Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri, kila timu ingependa, ndio maana unaona watu wanahaha vibaya mno. Kwa hiyo vyovyote akitamani kurudi na wataalamu wakaona anaweza kutusaidia, lakini lazima tutafute mganga
Na gwede pale. Medi unatangaza ulozi.
ya kumwangua. Sasa atakuja na majini
Sikuna maombi. Sikuna maombi.
basi lazima tutafute shehe na padri wa maana
Maana wiki hii umesema mganga
kwa ajili ya kumwangua, sababu mtoto watu ananuka majini.
mara
Vitu vya hovyo.
shukrani.
Tumaliza, eh? Nimeieleza hapo, lakini ukiachilia mbali duru ya pili ni kwamba timu nyingi zimeimarika, timu nyingi ziko sawasawa kwenye level ya ushindani. Kwa hiyo usitegemee unaweza kumkuta mtu kamzabua nne papa akachanganyikiwa, shughuli imeisha pehe, lakini usitegemee hiyo kwenye kila mechi. Kwa hiyo muhimu ni kutimiza malengo, na kutimiza malengo ni kupata alama tatu. Unamshukuru Mwenyezi Mungu. Vita kubwa ya kwenye ligi ni alama tatu, magoli huwa ni supplement. Kwa hiyo tumepata alama tatu, inatosha, tunaangalia yajayo, na ndio maana nasema muhimu alama tatu.
Babacar mali ile. Hivi aliwaambia Diouf kwamba hii mali ichukueni, imemkaba Ronaldo.
Babacar Sarr amefunga goli lake la kwanza na of course tulikuwa hatumdai magoli Babacar Sarr kwa sababu yeye kazi yake anaifanya vizuri kabisa huko ya kukata umeme, anasaidiana na TANESCO kukata umeme
Bonus. Wapi? Wapi?
anasaidiana na TANESCO kukata umeme Babacar. Na Babacar Sarr akati umeme wa nyumba moja moja, anakata kwenye grid ya taifa, yani basi nchi nzima Hiyo ni kazi ya Babacar Sarr.
Taifa nzima.
Ukiona kwenu hakuna umeme, basi jua Babacar Sarr ameshafanya kazi yake, wala sio bwawa la Mtera, ni Babacar Sarr amefanya kazi yake. Kwa leo kwenda kufunga inakuonesha ni kwa namna gani Babacar anatimiza majukumu yake, alafu anakwenda kufanya ya ziada kwenda kuisaidia timu, kwa sababu angekuwa kiungo mwingine mkabaji wa kishamba shamba angebaki zake tu kwenye wa kishamba shamba, yani wa kishamba shamba, yani sio Kishamba TV, wa kishamba, yani yule ambaye anakaa sehemu moja tu kama akapigiliwa msumari, ile goli asingefunga.
Angekuwa boya boya.
Lakini kwa kuwa ni kiungo ambaye anachukua mali anaondoka na kwenda kuisaidia timu, na ndio maana wakati ile mali inaanguka yuko pale anafunga, Simba inapata bao moja, msumari wa moto. Kwa wale ambao wanafahamu neno msumari wa moto ama msumari wa jeneza, huwa ni mmoja mkubwa, nchi 17, unapiga pa shughuli na kuwa imeishia hapo.
Ameshindilia msumari wa jeneza.
Wa toki mtu hiyo kaka, tunakwenda kuzika hivyo hivyo.
Kwa kashindilia msumari wa jeneza lakini kakata umeme Geita nzima.
Tanzania nzima, grid ya taifa, grid ya taifa. Hakuna grid ya Geita, ni grid ya taifa.
Sio bwawa la Mtera.
Hapana.
Kwa ukijikuta Tanzania huko sehemu yote hamna umeme, basi wajue
Ni Babacar Sarr amefanya kazi yake, mashine hiyo.
Alama 10 kwenye alama 12 ambazo mlikuwa mnazisaka. Bila shaka mnajipongeza pakubwa.
Ya, tunajipongeza japo tungependa kuona tunapata zaidi zote 12, kwa sababu binadamu ameumbiwa matamanio zaidi. Kwa hiyo tungepata zote 12 tungejivunia pakubwa sana, kwa sababu yangekuwa ni mafanikio ya 100%. Lakini tumepata 10 katika 12, maana yake ni kwamba tumefanya kazi kubwa kweli kweli. Na sasa tunaangalia mechi zijazo. Mbeleni hapa tuna mechi mbili, tuna mechi dhidi ya JKT Tanzania na baada hapo tuna mechi dhidi ya Mtibwa Sugar. Tuchukue alama 6 hizo za back to back. Baada hapo tuangalie mipango mingine yamekaaje.
Ahmed, nyinyi mnaishi vipi na wachezaji? Wakiondoka waseme kwamba mnatutumia meseji mbaya, jamani sisi tulipita tu hapo kutafuta maisha. Simba mnaishi vipi na wachezaji?
Swali lako nimeelewa, unataka tumzungumzie Mayele. Kimsingi ni kwamba nimesikitishwa sana mimi kama Ahmed Ally na taarifa aliyotoa Fiston Kalala Mayele, na hii inaonyesha ni kwa namna gani wenzetu wa nyuma mwiko bado wana ushamba mwingi sana, na hakuna neno jingine la kuwaita zaidi ya ushamba, and I'm very confident kuwaita kwamba wana ushamba mwingi sana.
Kwa nini?
Mimi nitawapa mfano mmoja. Simba Sports Club tulimuuza Mbwana Ali Samatta akiwa kijana mdogo, akiwa na uwezo mkubwa ambaye